Biashara inayoweza kufanikiwa duniani bila kuwa na kazi. Na unajua mpango kazi ndio njia pekee ya kuweza kufanikisha biashara yako. Tunajua kabisa kuwa kazi ndio msingi wa mafanikio, lakini katika biashara nyingi duniani asilimia 90 inategemea wewe kuwa na nguvu kazi. Lakini mpango kazi ndio njia pekee ya kuweza kufanikisha. Je, unaweza kupata faida? Wiki hii katika Serikali Yangu ukiwa nami Julius Patrick, tutakuwa tukielezea kwa undani kabisa, je, ni jinsi gani unaweza kuandaa mpango kazi. Najua katika biashara yako unaweza kuwa na kazi nyingi kabisa, lakini ukivunja vunja kazi hizo katika vipengele vidogo unaweza kutengeneza faida kubwa na mafanikio bora kabisa. Hem, twende katika midahalo yetu kwenda kujua, je, ni jinsi gani vijana wanaweza kuchambua kazi zao.
Kwa majina naitwa Ramadhani Huseni. Somo la leo limenigusa tena sana kwa asilimia kubwa, kwa sababu ninapofanyaga kazi zangu sifanyi kwa mpangilio, bali nafanya ili mradi tu nimefikisha mzigo, nimeuza, nitakuchukua mzigo, nimefikisha. Kwa sababu najua kwamba kwa somo ambalo limetolewa leo, najua kitakachofuata ni kufuata maelekezo, kwamba nikitoka hapa natakiwa kwanza na notebook kama hii hapo nilikokuwa nayo, naanza kwanza, naanza nauli ya kwenye basi mpaka nafika sehemu husika, nachukua pale na kishashuka, nachukua bodaboda, naandika tena mpaka nafika huko shamba napochukulia mzigo. Nafika pale, nikishafika shamba natakiwa kuandika kwamba nachukua mzigo wa kiasi gani na thamani ya shilingi ngapi. Na pia unapofika pale shamba huwezi kama ukamwacha yule anayekupa mzigo kwa biashara yangu ambayo unafanya, huwezi ukamwacha hivi hivi, lazima umpe posho kwamba siku nyingine ukimpigia simu anakupa mzigo kwa muda mwafaka. Lazima unaandika tena. Ukishatoka shambani ni lazima tena niandike hela ya bajaji ya kuchukulia mzigo kutoa barabarani. Nikishatoa barabarani natakiwa tena kuna wale wanaopakia mzigo kwenye gari. Na maana nikishapakia kwenye gari natakiwa tena nitoe nauli, niandike tena hiyo swala la nauli. Hapo pia kabla ya nauli kuna kula. Lazima nani nijiwekee hesabu, niandike. Na mpaka nikifika hapa ni kuna kushusha tena kule, wale watu wale kunibebea kunipelekea ofisini. Baada ya kuandika tena swala la nauli mimi mwenyewe na mzigo, kuna watu wa kushusha na kunipelekea ofisini, lazima kwamba niandike. Na nikishafika sasa ofisini nimeshakagua mzigo tayari umeisha, ndo natakiwa kwamba nipige tathmini mzigo umetumia shilingi ngapi, na baada ya kupata hesabu za mzigo wote na kiasi gani ambacho kimetumika, natakiwa nichukue daftari la mauzo sasa. Nianze kila nikitoa, nimetoa tray moja lazima niandike. Nitoa tray moja niandike, mbili tatu niandike, mpaka nahakikisha mzigo umeisha, umefika mwisho. Napiga tena hesabu, nimetumia gharama kiasi fulani ambazo ndo hizi hapa, na hiki ndicho nilichokipata, ndo faida yangu. Kwa hiyo nashukuru sana mwalimu, Mungu akubariki sana.
Kwa jina naitwa Happiness Mosha. Kwa kweli kwanza hili somo nimeshukuru sana mwalimu na Mungu wa mbinguni akubariki. Kwa sababu nilikuwa naona kazi yangu haina faida, na juzi nilisema hapa kwamba nani matumizi ni makubwa, lakini sasa nimeona ninaweza kuyapunguza kwanza hayo matumizi. Alafu pia kumbe ninapata pesa nyingi, ila mimi mwenyewe nilikuwa sijui kwa sababu sina mfumo mzuri ambao unaweza kunionyesha. Kingine ambacho nimekigundua, mimi nilikuwa nimeandaa tu kitabu kimoja ambacho hicho chiko kiwa cha mauzo, hicho cha mtaji, hicho cha faida, hicho cha gharama, na saa nyingine nikiona vinanichosha kupiga mahesabu naacha na kula. Sasa I say hili somo ni zuri. Sasa nimejipanga. Ukija utakuta kuna dry cleaner nyingine.
Kwa majina anaitwa Sarah Godfrey. Mimi nadhani hata mfano hai niliutoa na wenyewe mlisikia. Yaani nilikuwa sinaga hata kitu. Kwanza biashara kitabu nilikuwa sikumbuki kabisa. Hesabu zenyewe nilikimbia, ila kwa sasa nimejifunza. Na mbali kujifunza tu, hii elimu nitaipeleka hata kwa mamangu, maana anafanya biashara ya duka na huwa hatufanyi hilo zoezi. Na pale dukani yoyote anaingia anafanya biashara, jioni anafunga hesabu. Kwa hiyo hili somo la leo limetufunza sana sana sana. Tunategemea ukija tena hautanikuta Sara mimi, nitakuwa naitwa the boss lady.
Naitwa Joyce Daudi, ni afisa maendeleo ya jamii kata ya Mkata. Ninaishi hapa hapa Mkata. Katika semina hii ya siku 4, wana kikundi wangu ama jamii yangu imefaidika sana Kwa sababu kwanza mafunzo yanayokujaga huwa yanakuwa mafupi sana, hawapati mafunzo ya kutosha ama hawaelewi. Manake mafunzo ya muda mrefu yanasaidia ufafanuzi zaidi na uelewa zaidi, unaona. Kwa hiyo ninaamini kwamba jamii itakuwa imefaidika sana, kwa sababu katika jamii yangu ama katika vikundi vyangu wengine wanafanya biashara lakini wanakuwa hawajui jinsi gani ya kuziendesha biashara na faida. Wengine wanajua kwamba wanapata faida, kumbe hawafaidiki chochote. Lakini kupitia hii elimu ya ujasiriamali watajua ni jinsi gani sasa wataenda kuziendesha biashara zao, jinsi gani wataweza kuweka faida, na jinsi gani wataweza kuweka mpango wa biashara. Kwa hiyo ni faida sana kwao, na kupitia semina hii wawakilishi tuliowaita hapa tunaamini kwamba wataenda kule kwenye vikundi vingine, manake wengi wametoka katika vikundi mbalimbali. Tunaamini kwamba kwenye vikundi vyao wataenda kutoa elimu, na mimi kama afisa maendeleo nitahakikisha kwamba nitafuatilia, kwa sababu vikundi hivyo navifahamu.
Kwa jina naitwa Hawa Mapesa, ni diwani viti maalum kata ya Mkata. Kwa kweli, kwanza moja, mimi binafsi pamoja kuwa nimehudhuria kwenye hii semina, nimefaidika vitu vikubwa sana, na hasa katika swala la mpango wa biashara kuweza kuwa unaiweka kwenye utaratibu wa kuandika. Ni vitu ambavyo nilikuwa sivijui na nimepoteza rasilimali nyingi kupitia kutofuata huo mpango. Na wananchi wa Mkata ambao wamehudhuria hii semina wengi wamefaidika na wamefurahia hii semina na wanaomba ije tena na tena, ili tunapoondoka hapa tutaenda kuhamasisha wenzetu wengine. Na mimi kama diwani ninaenda kufanya ziara ya kuongea na akina mama, nadhani nitaenda kuwapa mafunzo niliyoyapata hapa. Mimi kwa kweli katika huu mradi wa serikali yangu nimeupenda, na ninashauri kwamba kipindi kingine kama watakuja waweze kutupa taarifa mapema, ambao sisi viongozi na ndio wenye wananchi tuweze kualika wananchi kwa wingi, ikiwezekana tuwafikie na huko waliko.
Kutoka katika mdahalo, washiriki wametuelezea namna walivyonufaika kwa kutumia mpango kazi ili kuweza kukuza biashara zao. Lakini pia viongozi walipata nafasi ya kutuelezea namna gani wananchi wao wanavyoweza kunufaika na mipango hiyo ya biashara. Mfuko wa TASAF ulianzishwa kusaidia wananchi kutoka katika kaya maskini. Hapa katika kijiji cha Mkata wamenufaika kujengewa bwawa la maji kwa lengo la kutatua changamoto za maji safi na salama, lakini pia kusaidia umwagiliaji wa bustani zao.
Mimi naitwa Akimu Albert, ni mchumi katika halmashauri ya wilaya ya Handeni. Mbele yetu hapa tuna miradi miwili. Mmoja ni lambo la maji na mwingine ni shamba la bamia. Miradi hii inamilikiwa na wanakaya maskini au walengwa wa TASAF ambao wananufaika kwa namna mbili. Namna ya kwanza, kupitia malipo ya kila baada ya miezi miwili wanalipwa pesa kiasi ili waweze kujikimu. Na pesa hizo zina faida mbili. Cha kwanza, zinawasaidia wao katika kujikimu shughuli mbalimbali za kiuchumi. Na hasa kabla ya malipo tunawapa ile elimu ya ujasiriamali kwamba pesa wanazozipata basi waweze kuziwekeza katika shughuli ndogo ndogo kama biashara au kilimo, ili baadaye waweze kupata kipato zaidi ya kile walichopata. TASAF kirefu chake ni Tanzania Social Action Fund, mfuko wa hifadhi ya jamii ambao umeundwa hususan kwa ajili ya kusaidia watu ambao wenye maisha ya kipato duni, wana hali ngumu kwa maana nyingine. Yaani wale wanachama wanabuni wenyewe mradi wanaona unawafaa wao. Kama hapa kwetu wamebuni kuchimba lambo la maji kutokana na hii kijiji kuna shida sana ya maji. Kwa hiyo wanafanya kazi kwa kutumia mikono yao. Baada ya muda wakishafanya kazi wanalipwa kipato wao kama ajira za muda, ujira kwa ile kazi waliyofanya. Lakini haishii hapo, mradi huo ili uwe endelevu, sustainability, unakabidhiwa chini ya kijiji. Sasa wao wamefanya kazi, wamepata kipato, lakini mradi ni mali ya wanajamii wote, sio wale walengwa tu. Kwa kama unavyoona hapa bwawa letu hapa lina uongozi chini ya kijiji na kuna mlinzi, kwa hiyo linawanufaisha kama unavyoona wananchi wanachota maji kwa shughuli mbalimbali za kiuchumi. Na vile vile kupitia yale malipo sasa, yale malipo ya kila baada ya miezi miwili yana faida kubwa. Faida mojawapo ni kupitia sharti la elimu na afya. Yaani mlengwa anavolipwa kiasi fulani, kwa hiyo anahesabiwa kama ana watoto wanaokwenda shule, anakuwa anaongezea pasenti. Kwa hiyo anakuwa na kipato kikubwa zaidi, ili kile kipato kiweze kusaidia kununua uniform, kununua madaftari na mahitaji mengine ya shule.
Kwa jina naitwa Rahma Hamidu Mokiwa, ni msimamizi wa Walengwa Mkata Mashariki. Tunashukuru sana TASAF kwa kutuwezesha, kutuelimisha, kusimamia uchimbaji wa malambo. Pia tunashukuru TASAF kutuwezesha, kutuelimisha kulima kilimo cha mboga mboga, bamia na nyanyachungu.
Mimi naitwa Hamida Omari Dingi, ni mkazi wa kijiji cha Mkata, kitongoji cha Negera. Hapo mwanzo tulikuwa tunapata shida sana ya maji, tulikuwa tunachota maji sehemu za mbali. Wakina mama tulikuwa tunalala visimani kwa ajili ya kusubiria maji.
Lakini kwa sasa hivi kidogo tunashukuru Mungu, tunaendelea vizuri. Tunapata maji yapo karibu, yanatusaidia kazi za nyumbani, kufua pamoja na kupikia. Na pia mboga zetu tunanyoshea kupitia bwawa hili la. Chamshukuru mkuu wa wilaya kwa msaada wakwe. Kwa hiyo chamuomba endelee pia kuchisaidia kwa mama, kwa sababu vinawase cha shukuru chaona kwamba chihuru na chikateseka chala hali chikateka mazi chagona kwa masimu.
Najua umeelewa mpaka sasa hivi vijana mji kasoro bahari wameweza kutuelezea jinsi gani unaweza kuvunja biashara yako katika mpango kazi mdogo mdogo. Lakini nisikuache mtupu, twende darasani tukajifunze kutoka kwa mkufunzi wetu Eric Crispin. Yeye anatuelezea kwa undani kabisa jinsi gani unaweza ukaandaa mpango kazi katika biashara yako. Je, unafahamu unaweza kuongeza kipato, unaweza kutengeneza bidhaa nyingine bora zaidi na kukuza soko lako ukitumia mpango kazi ulio sahihi. Twenzetu darasani tukamsikilize.
Habari za sasa, mpenzi mtazamaji wa kipindi cha mafunzo ya ujasiriamali na biashara. Mimi naitwa Eric Crispin. Nafurahi kwa wale ambao tumekuwa wote kwenye kipindi kilichopita na sasa mnaendelea kutizama kipindi kinachofuata. Lakini pia kwa wale ambao hamjakuwepo vipindi vilivyopita, karibuni kwenye kipindi hiki ambacho tunaendelea kujifunza masuala ya biashara. Leo tuna somo lingine na hili somo ni la muhimu sana kwa sababu linajaribu kugusia sana namna gani unaweza ukatekeleza mipango ambayo umejiwekea kwenye kuendesha biashara yako. Sasa tunataka tuangalie namna ya kuandaa mpango kazi na umuhimu pia wa mpango kazi kwenye kuendesha na kukuza biashara yako. Mpango kazi kwa lugha ya Kiingereza huwa inaitwa action plan. Nafikiri kuna wengine mmezoea hilo neno zaidi, lakini kwa Kiswahili tunaita mpango kazi. Sasa kwa nini unahitaji mpango kazi kwenye kuendesha biashara yako? Unahitaji mpango kazi kwa sababu ndo sehemu pekee ambayo inabainisha shughuli ambazo utakuwa unazifanya au unazifanya kwenye biashara yako. Lakini haitoshi, hapo ndo sehemu ambayo unaweza ukaona shughuli hizo unazifanya vipi, nani anayezifanya na unazifanya wakati gani. Kwa ndio maana unaitwa mpango kazi. Kwa lugha nyingine, mpango kazi ni kama dira yako wewe kwenye kutekeleza baadhi ya mambo au majukumu ambayo mmejipangia na wafanyakazi wako au wewe mwenyewe kwenye biashara yako. Una umuhimu mkubwa sana mpango kazi kama kweli unataka kufanikisha malengo yako. Sasa ili uweze kutengeneza mpango kazi mwepesi, nataka nikupe njia ambayo unaweza ukaitumia. Lakini labda kabla sijazungumzia namna ya kutengeneza huo mpango kazi, labda tu niongezee kwamba mpango kazi ni nyenzo nzuri sana inayoweza kukusaidia wewe kama kiongozi au meneja wa shughuli fulani kwenye biashara yako. Kwa sababu kwenye mpango kazi unaweza kujua shughuli ipi inatakiwa ifanywe wakati gani na nani anatakiwa kufanya. Kwa hiyo inakuwa rahisi hata kumfuatilia yule ambaye anawajibika na ile shughuli, ukafuatilia kama anatekeleza au hatekelezi na kujaribu kumsaidia ili aweze kufanikiwa. Kwa hiyo ni njia nzuri sana ya kusimamia uendeshwaji wa biashara yako kirahisi zaidi kama unatumia mpango kazi. Sasa hivi ndivyo ambavyo unaweza ukatengeneza mpango kazi wako kirahisi sana. Unaweza ukatengeneza mpango kazi huu ukiwa mwenyewe au ukiwa na timu yako unayofanya nayo kazi. Kwa hiyo unaweza kutengeneza hili jedwali kirahisi tu kwenye daftari au kwenye chati kubwa kama hii, ukagawa katika vyumba hivi. Sasa chumba cha kwanza unatakiwa uandike zile shughuli ambazo utakuwa unazifanya au shughuli zilizoonekana zinatakiwa kufanywa kwenye biashara yako. Kwa hiyo kwa mfano kama upo na timu yako mmekaa kikao, mnajadili mambo ya biashara, pale ndipo mnapoibua vitu vya kufanya kadha kadha, zile zinaitwa shughuli. Kwa hiyo utaorodhesha hapa shughuli zako zote na kuendelea mpaka huku chini. Baada ya hapo, kinachofuata ni kujiuliza kwa nini hiyo shughuli? Kwa nini hiyo shughuli? Chukulie ni hii hapa, shughuli ya kwanza. Kwa hiyo itakuwa ni hii, shughuli ya pili ni hii, shughuli ya tatu ni hii. Kwa hiyo hapa utaandika shughuli uliyoitaja hapa, kwa nini hiyo shughuli inatakiwa kufanyika. Kwa at least uweze kufafanua kwa kina, hata yule anayefanya awe na uelewa anafanya hicho kitu kwa sababu zipi. Kwa hiyo utatoa ile sababu pale. Na baada ya kuandika hii hapa, swali ambalo unatakiwa kujiuliza ni namna gani, jinsi ya kuifanya hiyo shughuli. Jinsi ya kuifanya hiyo shughuli. Kwa hiyo inatekelezwa vipi?
Kama shughuli yenyewe ilikuwa ni kuwasiliana na mkurugenzi wa kampuni fulani, labda kwa nini? Kwa sababu tunataka kutengeneza ushirikiano wa kibiashara. Lakini inafanyikaje? Labda kwa kuandika na kutuma barua. Kwa hiyo hiyo ndo itaandikwa hapa, namna inavyofanyika, kuandika na kutuma barua kwenda kwa huyo mtu. Ukishafika mpaka hapa, mpango kazi wako unaendelea, na kinachofuata unatakiwa mjiulize nani atakayefanya hiyo shughuli, muhusika. Muhusika. Kwa hiyo hapa ataandikwa muhusika ambaye atatusaidia kutekeleza hii shughuli hapa. Andika jina lake kabisa. Kwa hiyo kama ni kwenye team pale mpo wengi, kwa hiyo kila mmoja anaweza akapewa jukumu lake kulingana na shughuli ambazo ziko hapa. Kwa hiyo hapo utaandika kama ni Eric ndo atakayehusika kuifanya hii shughuli, basi litaandikwa hapa jina Eric. Lakini haitoshi, kitu cha mwisho lazima pia mjiulize hii shughuli itafanyika lini? Itafanyika lini? Wakati. Unajua kuweka malengo bila kuwa na wakati, hayo sio malengo. Kwa hiyo lazima tuweke hapa kwamba hii kitu kitafanyika lini. Kama kitakamilika tarehe tuseme tarehe 9 mwezi wa 8 2018, basi sawa, tunaweka pale, au kama wiki ijayo au mwaka ujao tunaweka pale, ili at least tujue huyu mtu atatuletea hichi kitu lini. Kwa hii itaendelea yote mpaka huku chini kulingana tu na idadi ya shughuli ambazo mmezibaini kwenye kazi yenu. Kwa kifupi, mpango kazi kama unavyoona hapa, ukishautengeneza wewe kama kiongozi utakusaidia sana kusimamia shughuli zako zote, kwa sababu at least unajua ni shughuli zipi zinafanyika, kwa nini zinafanyikaje, na nani anayezifanya na zinafanyika lini. Unaweza ukawabana, na kama mkiufuatilia huu mpango kazi, basi mambo yatakuwa yanakwenda. Mkimaliza huu mnatengeneza mwingine, na siku zinakwenda na biashara inakwenda vizuri. Naamini umenisikiliza na umenielewa. Kama kiongozi wa biashara utatumia mpango kazi na mambo yako yatakwenda vizuri, biashara yako itakuwa. Asante sana kwa kunisikiliza, na huu ndio mwisho wa somo langu. Tukutane wakati mwingine. Asante sana.
Najua umejifunza mengi mpaka saa hii kutoka katika serikali yangu. Ulikuwa na Eric Crispin darasani amekuelezea je, unawezaje kutengeneza mpango kazi. Lakini pia hata vijana wetu wameweza katika mdahalo wao kuchanganua jinsi gani unaweza kutengeneza mpango kazi. Tukutane tena wiki ijayo katika serikali yangu. Mimi ni Julius Patrick. Bye.